Mgombea wako ana clear record ya usafi, lakini yani ni mtu ambaye kwenye mapambano haya consistency amekuwa nayo tokea amekuwa kwenye chama hiki. Wapinzani wake, hasa mgombea mwenzake Tundu Lissu hambezi Mbowe kwenye ujenzi wa chama na harakati, lakini Lissu anaonyesha kwamba Mbowe wa sasa ni Mbowe ambaye amecompromise, ni Mbowe ambaye amelamba asali, na mpaka jana juzi alisema jana usiku kwamba mwenyekiti aliyekwenda gerezani ndiyo the real Freeman Mbowe ambaye anamjua yeye na watu wengi wanamjua. Kwa hiyo na ile incident ya Freeman kutoka gerezani na kuibukia Ikulu ndio inajengwa msingi wa mashaka na tuhuma zote hizi kwamba Mheshimiwa Freeman baada ya kutoka gerezani akaenda Ikulu kalamba asali, ndio mambo yote yameharibika. Ndiyo maana unaona kwa sasa anaonekana ni mtu ambaye ana ndimi mbili. Swali la pili, umesema hii timu nyingine inawasukumia sana tuhuma za rushwa, lakini hazina uthibitisho. Moja ya msingi mkubwa au sababu ya timu yako ya mgombea wako kuhusanishwa na rushwa ni kwa sababu, kwa maoni yangu ninavyoona, ni kwa sababu amejinasibisha na Hezekia Wenje, au Hezekia Wenje tuseme Hezekia Wenje amejinasibisha na mgombea wako. Hezekia Wenje huyu ambaye hata kabla ya uchaguzi huu mijadala kuhusiana na uadilifu na tuhuma za rushwa kwa Hezekia Wenje imekuwa ni mkubwa sana kwenye chama hiki, nadhani ni kuanzia mwaka jana hata kabla ya mambo ya uchaguzi. Kwa hiyo kitendo cha Wenje kukaa kwenye makwapa ya mgombea wako ndicho ambacho kinahisi watu wanakichukulia kwamba na mgombea wako ni wale wale. Sasa tunataka utuambie hapa, mgombea wako amemwendozi Hezekia Wenje, na kama ndivyo hivyo, hizi tuhuma za rushwa zinakuepwaje? Swali la tatu kuhusiana na uchaguzi kuwa transparent na vyombo vya habari vyote vinarusha. Kama uliambiwa hivi, basi nikuthibitishie mimi kama mwandishi wa habari, umeambiwa habari za uongo. Vyombo vya habari vyote baada ya mwenyekiti kufungua mkutano mkuu wa uchaguzi zilizopita, vyombo vya habari vyote vinaondolewa ukumbini. Vyombo vya habari vinakuja kurudishwa ukumbini wakati wa kutangaza matokeo. Hiyo live streaming unayoizungumzia ni live streaming ambayo inafanywa na chombo cha habari cha chama chenu. Katika mazingira hayo huwezi kutuambia uchaguzi ni transparent wakati ninyi mmefukuza vyombo vya habari ukumbini wakati wagombea wanajinadi, wakati wagombea wanapiga kula, wakati kula zinahesabiwa. Mmeruhusu tu kwamba hivyo vyombo vya habari vichukue feed kwenye Chadema TV, halafu uje utuambie hapa kwamba hivyo vyombo vya habari uchaguzi wenu unakuwa live televised. Kama kweli mnahitaji uchaguzi uwe huru na wa haki, transparent, kwa nini msiruhusu independent journalist waingie ukumbini na kamera zao wamulike kinachoendelea? Sasa hivi mnachokifanya, mnatulisha nyinyi mnachotaka kupitia Chadema TV, lakini mkija huku nje mnawadanganya watu kwamba uchaguzi wenu uko live. Kwa hiyo hili mimi naweza kulisemea, na mwenyekiti alishasema kwamba uchaguzi huu utakuwa live televised, lakini hii live televised iliyopo ni ambayo Chadema inaitoa yenyewe. Sasa hapo unatuambiaje chombo cha chama kinarusha uchaguzi, alafu unakuja kutuambia kwamba vyombo vya habari vimeruhusiwa? Hebu tupe ufafanuzi kwa haya maswali. Asante.
Nitaanza na swala la kwanza. Swala la kwanza la Kevi kutoka Mwanahalisi. Kevi anasema mara kadhaa Mheshimiwa Freeman Mbowe amenukuliwa akisema kwamba uchaguzi huu utakuwa huru, na anasema kwamba anashangaa Confidence Mheshimiwa Mbowe anaitoa wapi? Anaitoa wapi? Sasa nimeeleza hapa mwanzo nikasema kwanza lazima tukubaliane kwamba Freeman Mbowe ni mgombea wa nafasi ya wenyekiti wa Chadema. Lakini Freeman Mbowe ni mgombea wa nafasi ya wenyekiti ndani ya Chadema. Lakini lazima pia tukubali kwamba Freeman Mbowe ni mwenyekiti wa Chadema. Ni mwenyekiti wa Chadema mpaka sasa. Ni mwenyekiti wa Chadema mpaka sasa. Kwa hiyo ana wajibu pia wa kuunganisha wanachama na ana wajibu pia wa kuendelea kuwa kiongozi hata kipindi hichi, kutoa leadership. Kwa hiyo katika mazingira haya lazima mwenyekiti atoe direction ya chama in a good way, in a constructive way, sio kwa ajili ya kujinufaisha yeye, kwa ajili ya kuunganisha, kuconstruct pale ambapo anadhani kuna damage. Kwa hiyo kwanza, kama mwenyekiti wa chama ametoa hizo kauli kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anaunganisha umma na wanachadema ili warudi kwenye njia na waamini kwamba ule utamaduni wetu wa Chadema bado, pamoja kwamba tuko kwenye uchaguzi, lazima uendelee. Kile jambo lingine, confidence. Sasa kama mgombea, mimi ndio strategist wake, mmoja kati ana ma strategist wengi, lakini I'm among of them. Sasa naweza kukwambia nina uzoefu mkubwa na siasa hizi za ndani ya chama, wa kutosha kabisa, wa kutosha kabisa. Nimekuwa strategist wa Mheshimiwa Sugu akigombea wenyekiti wa kanda ya Nyasa dhidi ya mwanasiasa mashuhuri Peter Msigwa, tukashinda. Nimekuwa part ya timu ya Mheshimiwa Boniface Jacob akigombea wenyekiti wa kanda ya Pwani, tukashinda. Nimekuwa part ya hata Lissu mwenyewe akigombea makamu mwenyekiti wa chama akashinda. Kwa hiyo naeleza from experience kwamba sisi kama timu tumempeleka mgombea, tumekubali mgombea akagombee kwa sababu namba zinasoma. Freeman anaungwa mkono na watu hadharani, wapiga kura. Freeman anaungwa mkono na wapiga kura, kwa sababu sisi huku ndani hawa wagombea tunawajua. Ndio maana mmoja mwaka 2020 ndio wewe gombea urais. Mheshimiwa Lissu, gombea urais. Una fiti hapa, hebu gombea urais. Wewe Mheshimiwa Mbowe, gombea wenyekiti. Wewe gombea makamu mwenyekiti. Ndio conversation ndani ya chama. Sasa hivi imetokea Mheshimiwa Lissu ameandika fomu ya kugombea vyote. Amini ameandika barua kugombea vyote. Gombea urais, ameandika anataka urais na anataka wenyekiti. Sasa hiyo ni haki yake. Lakini ndani wapiga kura wataamua. Na mimi naamini kwamba Freeman ana legacy tangible na achievement yake ni tangible, commitment yake ni tangible. Huwezi kudestroy legitimacy ya Freeman Mbowe kirahisi namna hii. Freeman hajajenga lile jina kwa siku moja, amejenga takriban miaka 30 jina lile unaloliona leo. Kwa hiyo huwezi kubuka leo tu ukamtuhumu basi akawa mchafu. Haiwezekani. Sio barafu. Yaani legacy ya Freeman Mbowe sio barafu kwamba jua likiwaka itayeyuka. Ina consistency. Sasa ndani ya Chadema nikwambie Kevi, namba zipo zinampa assurance. Kwa sababu wale wamshawishi mwenyekiti Mbowe kugombea ni viongozi wa Chadema na wanachama wa Chadema ambao ni wapiga kura. Wale wenye viti wote wa kanda karibia 99% wanaomuunga mkono ni wapiga kura. Wale wenye viti wa mikoa ambao wanamuunga mkono ni wapiga kura na kadhalika. Swala la pili, Lema amesema juzi, Godbless Lema amesema juzi kwamba kwamba umma anashawishi wanachama ambao sio wapiga kura waje Dar es Salaam kutoka mikoa mbalimbali waje kwenye uchaguzi. Mimi bahati nzuri au bahati mbaya, sio msemaji wa chama, ni msemaji wa kampeni za Mheshimiwa Freeman Mbowe, timu ya Mheshimiwa Freeman Mbowe. Sasa najua chama kitawajibika kutoa statement kwa jambo hili, lakini kwa uelewa wangu, kwa taaluma yangu ya kisheria na uelewa wangu wa katiba, mkutano mkuu wa chama ni mkutano maalum, una wajumbe maalum. Sasa ukiita watu ambao sio wajumbe, I don't know unataka kumaanisha nini? Kwa sababu pale kuna special invitation. Hata kama sio mjumbe, ni mwandishi wa habari, utapewa kitambulisho, utafanyiwa special arrangement. Kuna special delegation hapa. Sasa wewe ukiita watu waje kufanya nini? Kufanya nini? Sijui hilo swali aulizwe yeye, lakini ninachokijua mimi, Huu uchaguzi haupigwi na watu ambao sio wapiga kura. Huu uchaguzi una kura zinapigwa na wapiga kura ambao ni wajumbe maalum, special delegation. Mikutano mikuu kama hii ni ya kikatiba. Lema akisema anaita watu wanataka kuvunja hii katiba. Viongozi wetu wanapaswa kupatikana kwa mujibu wa katiba ya Chadema. Na wakipatikana kwa mujibu wa katiba ya Chadema, ikikiukwa hii katiba ya Chadema, uongozi huo unakuwa sio halali. Kumbukeni Chadema inaongozwa kwa mujibu wa sheria za nchi na katiba yake. Sheria ya nchi ya vyama vya siasa ya mwaka 92 namba 5 na marekebisho yake yote inasema chama cha siasa kitafanya uchaguzi wake wa kupata viongozi kwa mujibu wa katiba yake. Hii katiba inasema wajumbe wa mkutano mkuu wa Chadema wako takriban 1300 ndio wanakuja kuchagua. Wewe unakuja kwenye media hapa kuita watu ambao sio wapiga kura waje kufanya nini? Ndio maana nikamwambia namba hazidanganyi. Unataka kuita watu hapa waonekane wengi wanakuunga mkono, kumbe sio voters. Power ya kupiga kura iko kwa wapiga kura kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo wanachama wa Chadema tumedelegate power ya watu wa viongozi wetu kutuamulia kutupigia kura. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo nafikiri chama kitatoa ufafanuzi na kitaeleza. Kama Freeman Mbowe atashinda. Lema anataka anataka kufanyaje? Lema anataka kuwa blackmail wapiga kura wa Chadema. Na anatukosea. Yaani anataka kupima nguvu yake. Anatukosea. Anatukosea. Freeman Mbowe hana uhusiano wowote na yeye kugombea kutokugombea. Umaarufu wa Lema Arusha mjini hauhusiani na jambo lolote linalohusiana na Mbowe kugombea kutokugombea. Hakuna mahusiano. Hata yeye mkimuuliza, kwa sababu issue hapa ni wewe unakubalika kwa kiasi gani kwenye eneo lako unalogombea. Basi. Sasa hii ni kutaka ku blackmail wapiga kura. Yaani kuwatisha, kuwa intimidate kwamba msiponichagua mimi basi sigombei, yaani unatengeneza mazingira ya kususa, yani kwamba nitasusa. Kwa hiyo watu wapige kura kwa shinikizo. Yaani Lema anawaambia watu msipompigia Lissu mimi sigombei. Yaani anataka kutisha watu, kuwanyima haki yao, kuwanyang'anya uhuru wao wa kuamua. Yaani watu wanaomwamini yeye na kumuunga mkono watishike kwamba sasa Lema hatagombea. Kwa tukapige kura kwa sababu yeye hatagombea. No, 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 no. Uchaguzi uko based on fact. Hoja, sera. Sasa una hiki chama kikubwa bana. Hii sio movement, hii ni taasisi ya kisiasa. Ni taasisi kabisa. Huwezi ku blackmail hapa. Chama hiki ni kikubwa kuliko Lissu na Mbowe. Nyie mnajua. Sasa Lema anaweza kusema hivyo. Tena mwanachama wa kawaida kama mimi. Ninaheshimu, is my brother, is very senior, amekuwa mwenyekiti wa kanda, amekuwa mbunge zaidi ya mara moja, commitment yake sina problem naye. Nina problem na maneno yake anaanza kutoa hiki kipindi. Na nimwambie Lema, umma wa Tanzania na umma wa watu wa Chadema sio wajinga, wanatafsiri neno kwa neno unalosema. Kwa sababu kuna chama hapa baada ya tarehe 21. Kwa watu wengine wanawatizameni kwenye hii mapambano, commitment yenu inafika mpaka wapi? Mna nia kugombea tu au mna mambo mengine nyuma yaliyojificha? Watu wanatizama kupitia mienendo yenu na lugha zenu. Sasa ukianza kututisha kwamba hutagombea kwa sababu Freeman akishinda ndio tusimpigie kula, namwambia Lema, Freeman Mbowe atapigiwa kula nyingi tarehe 21. Kama anataka kutangaza kutogombea, asigombee leo. Kwani Lema si alitangaza agombee kanda, mwenyekiti wa kanda? Si alitangaza? Freeman alikuwa anagombea wakati huo. Yeye ajipime, ajiasesi tu, aseme nini kinasababisha asigombee. Na kama agombei Arusha kupitia Chadema, anategemea kugombea kupitia chama gani? Huo ni uhuru wake binafsi. Kitu ninachoweza kumwambia brother Godbless ni kwamba hiki chama ni kikubwa kuliko Daniel Naftali, Godbless, Freeman Mbowe, Lissu. Ni kikubwa sana, ni mali ya umma. Hakuna mtu anaweza kumonopoly akafanya monopoly of truth, akawa yeye ndio malaika, anaweza kuona kwa vyombo vya habari akasema yule mwizi, yule fisadi, mimi peke yangu ndio malaika. No, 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 no. Hatujafikia huko, hatuwezi kwenda huko. Swali lingine ni swali la John. Midahalo ipo rasmi na isiyo rasmi. Isiyo rasmi ni haki ya mtu mgombea kushiriki. Iliyo rasmi ni wajibu wa mgombea kushiriki. Mdahalo uliofanyika jana somewhere sio rasmi. Kwa hiyo ni haki ya mtu mhusika kushiriki au kutokushiriki. Kuna midahalo rasmi ambayo ni wajibu. Kwa mfano, katiba yetu sisi imeprovide strong debate within the proceedings ya uchaguzi, kwenye siku ya uchaguzi, ya wagombea wawili au watatu, wote wagombea, Kudebate kupitia mkutano mkuu. Wanajieleza, wanauliza maswali, wanajibu maswali. That's a very strong debate. Hiyo ni wajibu, ni ya kikatiba. Ambayo usiposhiriki unakuwa umeviolate katiba na haki yako kugombea. Kwa hiyo hii mingine sasa inawezekana Freeman Mbowe ni mwenyekiti wa chama, ana majukumu mengi, huwezi kujua ilikuwaje. Kwa hiyo sina taarifa za kutosha. Mimi kama mratibu wa kampeni sina taarifa za kutosha dhidi ya mkutano huo wa jana uliotokea. Kwa hiyo siamini kwamba anastahili kutuhumiwa au kuamini kwamba yeye hakushiriki bahati mbaya. Hapana, siamini hivyo.
Sasa wewe kama mratibu wa kampeni za Freeman, ili jambo silijibu kama kwa kubahatisha. Tunataka kujua Freeman aliletewa mwaliko na je, nini kilisababisha asiende kwenye mjadala, kwenye mdahalo? Usituambie kwamba wewe umekuja hapa kama mratibu wa kampeni za Freeman. Freeman ameitwa kwenye mdahalo hakutokea. You must tell us kwa nini hakutokea.
Nimeeleza vizuri sana kwenye foundation yangu ya kujibu swali, na nikakwambia John kwamba kuna haki na wajibu kwenye midahalo.
Yes.
Kuna midahalo iliyo rasmi na isiyo rasmi. That was my foundation kujibu swali lako, na ninasisitiza Freeman anaitwa kwenye midahalo mingi sana. Mimi kama mratibu wa kampeni napokea midahalo mingi sana. Kuna redio zingine ziko mikoani huko zinataka kufanya midahalo na yeye. Kuna redio nyingi sana, kuna online TV nyingi sana zinataka kufanya midahalo nyingi. Mimi nina request hapa zaidi ya 100 za midahalo ya Freeman Mbowe. Sasa hiyo midahalo ni isiyo rasmi. Kwa hiyo ipo rasmi ambayo ni ya wajibu. Hii sasa tunaangalia schedule na mambo mengine. Ndio maana nikaeleza mwanzo, hiyo ndio foundation. Haya mengine nimesema kwamba hicho chombo chenyewe sikijui, hakijatajwa. Katika hivyo 100 labda chenyewe kipo, sikifahamu.
Kwa hiyo hawakuleta Star TV.
Nasema mimi na receive request za midahalo ya Freeman mingi. So far ninayo karibia 100 na kidogo kutoka kwenye online TV, kutoka kwenye radio, kutoka kwenye television na kadhalika. Sasa issue ni kwamba hicho chombo mnachokisema sikijui, sijui na chenyewe kama kipo kwenye hizo request na sijui tulikijibu nini. Kwa sababu
Tunakusaidia kukitaja chombo. Star TV waliandaa mdahalo. Wao wenyewe wanasema waliandaa mdahalo na wakamwalika Freeman. Wewe kama campaign manager wa Freeman, unazo taarifa za Star TV kuandaa mdahalo na kumwalika Freeman officially?
Kwanza nieleze simple, very short kwenye swali lako ni kwamba kama ilivyo request zingine tumetekeleza kadri ambavyo mazingira yetu yanaruhusu. Kwa hiyo kama Freeman Mbowe alialikwa, kwa mfano, mimi sijaona na
Usiseme kama, tuambie wewe kama mratibu wa kampeni.
John, mimi nakufahamu unatoka Jambo au toke Star TV.
Ndio.
Kwa kuna gap hapa ya information. Wewe sio Star TV, huwezi kuprovide source ya kwanza ya hiki unachokisema na exactly ndio nasema as long as Star TV iko concerned kwenye hii issue hawajelezi hiyo issue Star TV hapa.
Sisi tunauliza kwa upande wa campaign manager.
Na mimi nataka kulinda pia credit ya Star TV. Sitaki kuituhumu kupitia submission iliyotolewa na mtu kutoka media nyingine. Nataka kulinda hiyo framework. Nasema natoa general response, answer kwenye hilo swali lako. General answer ni kwamba kama vilivyo vyombo vingine ambavyo vimetuma request vyao na tunavijibu accordingly vilivyoomba. Hapa nilipo sina hiyo status ya Star TV walijibiwa nini na nini, kwa sababu request tunazo nyingi. Nimekwambia tunazo karibia 100 na kidogo.
Walileta request, that's my question.
Ndio nimekwambia katika vyombo 100 vilivyoleta request, sikumbuki kwamba Star TV is among of them. Sikumbuki. Watu wanasema Mbowe amecompromise, aliyeingia gerezani sio aliyetoka. Hii ni fallacy na hii sio sawa sawa, hii kauli sio sawa sawa na ni fallacy. Kwa sababu Freeman Mbowe hajaenda Ikulu mara moja, ameenda several times. Na problem hapa sio kwenda Ikulu. Problem hapa ni kwamba umekwenda Ikulu kufanya nini? Mwenyekiti Mbowe ameshaeleza mara nyingi kwamba ni kweli alionewa, akapewa kesi ya ugaidi, kesi ambayo adhabu yake ni kunyongwa, kufa kabisa ukiwa convicted kwa mujibu wa sheria. Freeman Mbowe maana yake unaweza kusema wabaya wake walitaka auawe, ndio unaweza kusema kupitia kesi hii aliyopewa. Amekaa magereza karibia takriban mwaka mmoja. Amesema mara kadhaa kwamba public pressure ilivyoongezeka Alifuatwa mpaka na viongozi wa dini. Amesema alifuatwa na mufti mkuu wa Tanzania. Amesema alifuatwa na maaskofu gerezani. Bwana John, mimi nilifikiri ulipaswa kujiuliza Freeman Mbowe influence yote ya viongozi wa dini toka dini mbalimbali kwenda kumshawishi kwamba akubali kutoka gerezani baada ya serikali kuwa na interest ya kufuta ile kesi kwamba hawaoni kama ina interest kwao. Ulipaswa kumpongeza Freeman Mbowe kwa sababu alikwenda Ikulu kuanzisha au kuunga mkono maridhiano yaliyokuwa yanataka kufikiwa na aliyokuwa yanasukumwa na viongozi wa dini wanaoheshimika kwa malengo mema ya nchi yetu. Na bahati nzuri alikwenda akarudi akaleta kwenye kamati kuu feedback, kamati kuu ikajadiliana, tukaingia kwenye maridhiano. Kwa hiyo sio kweli, sio kweli kabisa. Na baada ya mwenyekiti kutoka gerezani ndio ameongoza chama hiki kwenda serikali za mitaa. Mmeshuhudia CCM wanavyopambana kuhakikisha kwamba Chadema hashindi hata kitongoji kimoja au kijiji kimoja. Nyinyi mmeshuhudia baada ya kutoka gerezani Mheshimiwa Freeman Mbowe ameongoza maandamano. Amekamatwa yeye na mtoto wake kwenye maandamano. Mmeshuhudia. Sasa kama mmeshuhudia mambo yote hayo, kama mmeshuhudia mambo yote ambayo Mheshimiwa Freeman Mbowe ameyafanya, maandamano aliyofanya nchi nzima, mnaweza kusema Freeman Mbowe amebadilika? Matukio ambayo Freeman Mbowe amefanya baada ya kutoka gerezani, mojawapo ameongoza umma wa Tanzania kupinga uwekezaji wa bandari kupitia kampuni ya DP World. Freeman amesimama firm kabisa, amezunguka nchi nzima, amepinga uwekezaji wa bandari. Sasa hiyo compromise una kwa sababu John, ukitaka kusema Freeman Mbowe amecompromise, ueleze kwamba hapa katikati Freeman Mbowe alikaa kimya kwenye bandari. Hapa katikati viongozi wa kisiasa waliokaa kimya kwenye bandari mnawajua, hamsemi wali compromise. Freeman Mbowe ambaye hakukaa kimya kwenye project zote za kupigania nchi hii wakati wote baada ya kutoka gerezani, tunasema oh, Freeman Mbowe alicompromise. Kucompromise lazima kuwa kuna ushahidi. Kama Freeman Mbowe alicompromise, basi alicompromise kupigania wananchi. Ndio maana tulimuona barabarani akikamatwa na polisi. Ndio maana tulimuona mstari wa mbele akipigania akipinga mkataba mbovu wa bandari na kadhalika. Swali lingine ni kwamba Wenje anahusishwa na mwenyekiti Mbowe. Anahusishwa na mwenyekiti Mbowe. Kwa hiyo mwenyekiti Mbowe amemwindozi au anamwindozi. Kwa mujibu wa katiba ya Chadema, kwa mujibu wa katiba ya Chadema ya mwaka 2006 toleo la 2019, hatuna mgombea mwenza. Chadema sisi hatuna mgombea mwenza kwenye uchaguzi wa chama. Tuna haki ya kila mtu kugombea. Tuna haki ya Freeman Mbowe kugombea wenyekiti. Wakati huo huo kuna mtu ana haki ya kugombea makamu mwenyekiti. Hatuna hayo mambo kwamba mgombea mwenza wa Freeman Mbowe kwenye nafasi yake ni fulani. Hiyo katiba ya Chadema haisemi. Anayesema hivyo anapaswa kuja na justification ya kikatiba ili aonekane kwamba yuko sahihi. Lakini mimi sijamsikia Mheshimiwa Freeman Mbowe akifanya political endorsement. Sijamsikia. Kwa hiyo kama amefanya, sasa ni wewe muulize yeye, lakini mimi ninachokijua Freeman Mbowe anagombea wenyekiti wa chama. Hajasema mahala popote kwamba yeye mgombea wake ni nani. Inawezekana ana haki kwa sababu Freeman Mbowe ni mpiga kura. Inawezekana moyoni ana mtu anatamani ashinde, anatapiga kura kwa huyo mtu. Lakini mpaka hivi naongea mimi na nyinyi hajafanya any political endorsement. Na John, unachosahau, Ezekia Wenje ni rafiki wa karibu kabisa na makamu mwenyekiti wa chama chetu Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, kabla ya dhoruba iliyotokea, kabla ya mawimbi yaliyotokea, ni marafiki. Ukisikiliza ni watu wa karibu. Sasa leo tunaambiwa kwamba Wenje ni rafiki wa mwenyekiti, sio Lissu. Ila tunaambiwa kwamba Mheshimiwa Wenje ndio Mheshimiwa Lissu anasema kwamba yeye ndio alimpokea Wenje akimpeleka yule bwana nyumbani kwake, sio Abduli sio nani, I don't know, lakini nyumbani kwake wakazungumza. Yani hiki kipindi cha nyuma tu kwamba walikuwa marafiki wa level hiyo. Leo tunaambiwa kwamba huyu sio rafiki yake, ni rafiki wa Mbowe. Hiyo haiwezi kuwa sawa sawa. Na Mbowe anagombea wenyekiti, hajasema mahala popote kwamba Nani asichaguliwe, nani achaguliwe. Yeye anaomba kuungwa mkono yeye kama yeye. Swali lingine ni kuhusiana na vyombo, kwamba vyombo vya habari vinaondolewa ukumbini. John, tunajitahidi kuwa transparency kwa kiwango cha juu sana, lakini hatutakwenda kwenye level ya juu ya kuvunja katiba, kwa sababu katiba yetu inatutaka kuna muda mkutano mkuu wa chama uwe na wajumbe tu wa mkutano mkuu, na kama kutakuwa hakuna mjumbe, basi moja kati ya ground ya mtu anayetaka kuchallenge uchaguzi anaweza kwenda kwenye vyombo vingine akauchallenge kwamba ule uchaguzi ulikuwa na watu ambao miongoni mwao sio wajumbe. Kwa mantiki hiyo ulikosa uhalali. Hatutaki kutengeneza mazingira hayo, tunataka uchaguzi uwe free ili uishe salama. Kwa hiyo kuna muda ule ambao waandishi wa habari mnaambiwa muende nje, ni ule muda ambao mkutano mkuu ulifanya kazi yake ukamilike. Ule kazi yake ambao katiba yetu sasa labda utushawishi, kuwashawishi wanachadema wakafanya amendment ya katiba yao ili waweke hicho kipengele cha kuruhusu muda wa mkutano mkuu watu wengine ambao sio wajumbe wa mkutano mkuu. As far we are speaking, katiba inasema muda mkutano mkuu ukiwa unafanyika, ile voting process, basi katiba inali nini, viongozi wajumbe wanaopaswa kuwepo ni wajumbe wa mkutano mkuu peke yake. Nimalizie John.
Mimi nakubaliana na hilo, ila ninachokataa sasa, msiwahadae umma kwamba vyombo vya habari vinafanya huu mkutano live wakati kuna muda vyombo vya habari vinaondolewa kwenye ukumbi.
Asante John. We are only political party kwenye nchi hii ambayo tuna uwezo wa kutoa transparency ya uchaguzi wetu kwa level hii tulioitoa. Yaani hakuna chama kingine. Wewe John Malwa ni shahidi, hakuna chama kingine kwenye nchi hii ambacho kinaweza kuprovide sawa room ya transparency kwa umma kupitia waandishi kama Chadema. Nimesema John, kuna mkutano mkuu unaendelea Dodoma. Inawezekana achaguliwa mtu mmoja tena anateuliwa, lakini kura zake za ndio zitahesabiwa chumbani, sio pale. Tuna vyama vingi. Chadema we are trying kuhakikisha transparency tunaiframe kwenye katiba pole pole, ili at least hii transparency tunayosema rangi jeupe iliyoko kwenye bendera yetu tuiishi 100%. Kwa hiyo kuna mapungufu madogo madogo tutayaondoa huko mbele. That one I can agree. Kuna swali lingine ni lakini at least voting process inahesabiwa. Jana umma ulikuwa unahesabu kula, akati Sharifa Suleiman anashinda mwenyekiti wa BAWACHA. Yaani wewe umekaa nyumbani kwako unahesabu kula ya kwanza, ya pili, kabla hajatangaza unajua ameshinda. Hiyo ni transparency pia. Kwa sababu shida kubwa ya uchaguzi na tuhuma nyingi za uchaguzi ni kwenye voting, I mean ni kwenye zoezi la kuhesabu kula, ambalo sisi kwa kweli tulikuwa tumeshamaliza mkutano mkuu. Voting imekamilika, kwa hiyo watu ile transparency inaonekana. Swala la mwisho ni la Goodluck. Anasema kambi zote zinasema rushwa. Rushwa kwa nini msiite PCCB? Mimi binafsi sijaiona hiyo rushwa. Sitaki kutuhumu wenzetu, sina ushahidi. Na mimi ni mwanasheria, siwezi kutuhumu bila kuwa na ushahidi. Na ndio maana nimemshangaa kiongozi wangu Mheshimiwa Lissu kunituhumu kwenye jambo ambalo hata umpe miaka 100 hawezi kuthibitisha. Sasa mimi siamini kwenye kutuhumu watu bila kuwa na ushahidi. Ndio maana nimeeleza kwamba mimi binafsi sioni kama kuna rushwa ya kiwango hicho. Inawezekana ikawepo, lakini so far mimi sina ushahidi. Na ninasema kwenye kambi yetu sisi walau hatuna sababu ya kutumia rushwa, kwa sababu tuna candidate bora. Mgombea wetu ni bora kwa vigezo vyote kwenye nafasi anayogombea wenyekiti wa chama. Kwa mantikio hatuhitaji kuongeza kitu chochote juu ya ile candidature yake ili awe bora zaidi. Ana consistency, ana energy, yuko effective, ana experience, ana wisdom na skills ya kutosha kuongoza mikakati ya chama hiki kufika mbele zaidi. Na nawashukuru sana.